Simama na Mungu aliye hai, simama na Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo mpe Yesu maisha yako. Biblia inasema Sauli akaonekana ni muuaji. Anania anatumwa apeleke habari njema kwa Sauli. Anania anajenga komenti, anasema siwezi nipeleke habari hizi kwa Sauli kwa sababu Sauli namjua ni muuaji. Sikiliza, inawezekana wanapokuchukia watumishi wa Mungu, hata watu ndugu zako, marafiki zako wanakuona kama ni mtu usiyefaa, wanakuogopa. Lakini Bwana asubuhi ya leo amelituma neno kwa ajili yako ya kwamba nikwambie wewe, Mungu anakuona ni chombo teule. Wewe Mungu anakuona ni chombo cha kumfaa. Wewe Mungu anakuona ni chombo kinachoweza kumfaa. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoenda kazini, please rafiki yangu, naomba njoo kwa Yesu asubuhi ya leo. Shikamana na Mungu asubuhi ya leo. Mwamini Mungu asubuhi ya leo. Sauli alionekana kama ni mtu asiyefaa kwa watu, lakini kanisa na wakawa wanamuogopa. Nimwambia kanisa ni watu wakawa wanamuogopa Sauli, wanamuogopa sana. Lakini Mungu kumbe ana mawazo mazuri juu ya Sauli. Anamwambia Sauli, mbona unaniuzi? Sauli anasema ni nani wewe ninayekuuzi? Mungu anamwambia ni mimi Yesu, unaniuzi, lakini kwa sasa shika, nenda Yerusalemu huko. Mungu anaona haitoshi, anamtuma Anania, anamwambia Anania, nenda ukamsaidie mtu mmoja anaitwa Sauli. Anania anamwambia Mungu, Mungu unajua huyu Sauli ni mtu mbaya, hafai, amewaua ndugu zetu, amewaua wapendwa watakatifu wako, amewapiga mapanga, amewaua. Leo unaniambia niende nikamsaidie? Mungu anasema ninaona anafaa kwa kazi yangu, ni chombo kinachoweza kufaa katika ufalme. Asubuhi ya leo nataka nikwambie abiria, wakati unaenda kazini, wewe Mungu anakuona unafaa katika kazi yake, katika ufalme wake. Ambacho nataka nikuombe na nikushauri, sikia sauti ya Bwana asubuhi ya leo, sikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Usikate tamaa, usijichoshe, usione kama haiwezekani. Mungu anaona unaweza, Mungu anakuamini pamoja na tabia ulizonazo. Kumbuka, tabia inaweza ikawa sio asili yako, ila umebambikizwa uwe na tabia hiyo. Ukisoma vizuri hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume utagundua kwamba hata Sauli tabia ya kuwaua watu alikuwa anaamrishwa na wakubwa wake, alikuwa anaamrishwa na wakubwa wake. Inawezekana hata wewe tabia uko nayo sio kwamba ni maisha yako, ni watu wanakuamrisha, ni mapepo yanakuamrisha, ni shetani anakuamrisha, ni maroho yanakuamrisha. Sikia nikwambie asubuhi ya leo, Baba ana makusudi na wewe. Baba anajua wewe ni chombo kinachoweza kumfaa mama. Hata watu kama wanakuona kama ni wa kawaida, Baba, hata kama watu wanakuona ni wa kawaida, lakini Mungu anakuona wewe ni wa thamani, anakuona wewe unafaa kwenye ufalme wake, anakuona wewe unafaa kwenye kazi yake, anakuona wewe ni chombo kitakatifu kwa ajili ya kazi yake. Amini nakwambia. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninataka nikwambie, nataka nikuondoe kwenye ile hali ya kujichukulia wewe ni wa hivyo hivyo. Unajua kuna mtu ambaye unajiona kama wewe ni mlevi, unajiona kama wewe ni kahaba, hauwezi kubadilika. Mpendwa, hiyo sio asili yako. Amina, hiyo sio asili yako. Tabia uko nayo sio asili yako, hiyo asili umebambikizwa. Mungu ana asili yake juu ya maisha yako. Kwa hiyo asubuhi ya leo njoo kwa Yesu, anakupenda. Yesu anakupenda, anataka kutumie kama vile anajua wewe kwamba ni mtu unayefaa kwenye ufalme wake. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri wa Injili, wewe ni mwana maombi, wewe ni mtegemeza watumishi wa Mungu. Asikiliza, ndivyo Mungu amekuumbia hivyo, lakini adui shetani amekuja amekusurutisha kwenye habari ya ukahaba, kwenye habari ya wizi, kwenye habari ya ulevi, ndiko amekusurutisha huko shetani. Lakini jioni, asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, neno la Bwana limeachiliwa ili usijinyanyapae. Nilikuwa nawapa ushuhuda hapa kwa habari ya mwanadada mmoja 2017 2018 nilipoenda kwenye mabaa mwaka ule, nilikuwa nimepewa mzigo wa kuhubiri kwenye mabaa, unanielewa? Asubuhi ya leo natembea kwenye mabaa, humo watu wanakaa wanafanya biashara zao, ninaenda mtumishi wa Mungu na mabibilia mpaka humu Tegeta nilipita pita sana. Amina, miaka hiyo nimekamata Biblia, ninawashuhudia watu kwa habari ya Mungu, uzuri wa Mungu, kwa sababu Mungu hana ubaguzi. Amina, Mungu hana ubaguzi. Sikiliza, wakati ninafanya hiyo huduma, Ndio nilipoona mama mmoja anasema kumbe yeye analewa pombe, anafanya biashara za uhuni, ni kwamba amejikatia tamaa, haoni kama kuna maisha mengine zaidi ya hayo. Lakini Mungu aliponipa mzigo ule wa kwenda kuhubiria injili watu, sikiliza, nilipoingia kwenye ile eneo, yule dada akasema mimi siamini kama kweli Mungu na mimi ananipenda. Nikamwambia mimi najua Bwana amenituma kwamba nikwambie wewe unapendwa na Mungu na ni chombo unayemfaa Bwana. Sikiliza, alianza ibada, leo ni mtumishi wa Mungu, leo ni mtu mzuri, leo ni mama mchungaji, tena mama askofu. Haleluya. Amini nakwambia, 2007 ilipofika mwaka wa 2017, 2021 akaolewa. Mtu ambaye alikuwa amekatiwa tamaa na yeye amejikatia tamaa. Sikiliza asubuhi ya leo, inawezekana umejikatia tamaa kutokana na tabia zimezoeleka kwenye maisha yako. Mungu hajakukatia tamaa. Wewe ni mtu muhimu mbele za Mungu. Narudia tena, Mungu hajakukatia tamaa. Inawezekana watu wamekukatia tamaa kutokana na wanavyokujua, kutokana na wanavyokuona. Sikiliza, Mungu hajakukatia tamaa. Pamoja na tabia hizo, Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Pamoja na hivyo ulivyo, Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Amini, amini nakwambia, asubuhi ya leo njoo kwa Yesu. Mungu anakupenda, ameliachilia ili neno, ni neno la rehema kwako, uliyekataliwa, uliyedharauliwa, uliyeonewa, uliyenyanyapaliwa, uliyejikataa barikiwa, uliyeona haiwezekani. Nasema kwa Mungu inawezekana. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anakupenda upeo, ana makusudi mema na wewe, ana mpango mzuri na wewe. Nimekwambia jiwe waliolikataa waashi ndio limekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Nimekwambia hivyo. Haleluya, asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, nimekwambia jiwe walilolikataa waashi ndio limekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, sikiliza, watu wamekuona wewe ufai, lakini Mungu anakuona unafaa. Amina, ndio maana yake, ndio maana yake. Watu wanakuona wewe wa kazi gani, lakini Mungu anakuona wewe unafaa kwenye kazi yake. Watu wanakuona wewe huna maana, lakini Mungu anakuona wewe una maana. Watu wanakukataa, lakini Mungu anakukubali.